Niambie bibi, jina lako nani?
Jina langu ni Edina.
Ndio, unatokea.
Edina Kilani.
Ehe.
Nina miaka 29. Nasumbuliwa na kiuno na figo. Nafikiri hata hela zile nilizotupa kwa kutibiwa, lakini sijapata unafuu.
I say.
Niliona kwenye mwininga. Nilifika hapa Kishapu kwenye mkutano ule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini jinsi nilivyotoka nyumbani sikupata kile nilikuwa nikasema, kwani nimeacha hata kuombewa? Watoto wangu wakaanza kunishambulia. Unapenda kwenda kuombewa. Sasa umerudi, hata kuombewa uombewe. Tunatupa hela zetu. Nikasema mimi naenda popote pale. Hata sitaacha kwenda.
Ndio.
Mimi najua uponyaji wangu uke kwa kule Kishapu.
Ndio.
Ndio kule uponyaji wangu upo.
Sawa sawa.
Kwa maana makanisa yote nimeombewa, lakini sijapata na unafuu.
Baada ya maombezi hapo.
Baada ya maombezi sasa najisikia kama pale nimeombea kule kutoka Kishapu, nilipokea kitu kimoja, usingizi.
Ndio.
Nilikuwa silali usiku kucha, silali.
I say. I say.
Nilipofika nyumbani, sikufika, mimi sijafika hata kwangu. Nilikomea kwa mtoto wangu Mwanza.
I say.
Nikawa namfuatilia mchungaji wa Kahama. Ndio amesababisha nimefika hapa.
Ndio.
Tunaongea naye kwenye simu, ananiombea.
Okay. Ukalala.
Hospitali siku moja niko kwenye mwininga pale kwa mtoto wangu. Ukasema kwenye vijiji vile ulikuwa unaenda. Ukasema wote mliokuwa mbali msogee kwenye TV, mfanyeje? Muombewe. Nikasogea. Nilirushwa.
Ukadondoka.
Nikaanguka. Wakaanza, binti wangu akaanza kuniombea. Sasa nilipopata ufahamu ananiambia, unaona umeanza kujirusha rusha. Sasa hivi ungekuwa peke yako nani angekusaidia?
Sawa.
Jamani, nani angekusaidia kukuombea? Na nikasema mimi nafuata roho yangu, najua inaponeshwa kwa nani. Niko sasa hivi hata sasa najisikia, nilikuwa najisikia figo na kiuno hichi. Mwili ulikuwa unawasha, sijui nilikuwa nimewekea nini. Ni mzigo liko mgongoni. Yaani halitaki kutoka.
Baada ya maombezi saizi?
Baada ya maombi nimeombea hata kuna kanisa ya nani ya wapi? Nani mchungaji wa wapi ajitokeze hapa?
Achana naye. Baada ya maombezi saizi? Madizini, okay.
Nimefika kwa mchungaji huyu.
Okay. Baada ya maombezi sasa
Sasa hivi yaani najisikia mwili wangu uko vizuri.
Hebu ruka ruka tuone. Inama.
Sio kwa maji, sio kwa mafuta, ni kwa jina lako watu wamepona.
Inama, inama.
Sio kwa maji, sio kwa mafuta, ni kwa jina lako watu wamepona.
Inama.
Ni wewe, ni wewe Baba.
Asante. Unayo furaha? Unayo furaha?
Mimi naitwa Edina.
Unayo furaha?
Ni ya kujua, yani ni wa mbinguni tu akujua, mwingine hawezi kujua. Nina furaha. Mateso yale nilikuwa nayo.
Asante. Asante Yesu kwa uzima juu ya mama huyu. Kila vifungu vilegee. Uzima uwe wa kwake milele katika jina la Yesu. Twende na uzima wako. Twende na uzima wako. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu.
Ndio.
Nimeumwa miaka mingi. Kuanzia mwaka 2004. Nilikuwa nimevimba, nilikuwa sijulikani, hata usoni nilikuwa hawanitambua na wananijua. Hata watoto wangu walikuwa wananikimbia. Mmoja tu ndio akanichukua kuja kuniuguza huku. Yaani tumehangaika katika hospitali nyingi hapa. Nimeenda DRP, alafu nani Mwananyamala, mtoto wangu akanizunguza mote humo, lakini sikupona na hapo. Nikarudi tena, wakanileta kwenye makanisa humu. Nikaenda kwenye kanisa fulani.
Unaumwa nini wewe? Ulikuwa unaumwa nini?
Mwili wote nilivimba, yalikuwa yanatoka maji na vipele, nilikuwa sivai hata nguo.
Kwa muda gani?
Nilikuwa najikunia kijiti. Nilikuwa najikunia kijiti mwili wote kukunya, na kucha zilikuwa zinasagika zenyewe.
Kwa muda gani?
Lakini Mungu kaniponya hapo. Nikarudi tena nyumbani kwangu. Nilivyorudi tena ugonjwa tena ukanirudia, wakanichukua wakanileta kwenye wanabii wa mafuta na maji. Walivyonirudisha huko tena nisikumaliza na kutumia zile mafuta yale walenipa na chumvi, sikumaliza.
Nikakuta wananiita wanasema mtoto wako huko amechanganyikiwa, anavua nguo, yuko uchi, anatembea. Ikabidi niache mimi kutibiwa, nikabidi nikimbie kwa mtoto. Naye nimekuja naye yupo hapa. Ni wa kiume.
Yale chumvi na maji havikukusaidia.
Sasa hivi sasa nashukuru Mungu kifua
Chumvi na maji havikukusaidia.
havikunisaidia vyoyote, ndio maana baada mpaka wakati huu nateseka.
Mpaka leo unateseka.
Miguu hii inavimba atakuvimba.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Sasa nimesikia kifua chepesi.
Uko free.
Kifua chepesi maana nilikuwa kama nimebeba mzigo mzito huko kifuani.
Jamani, piga makofi na vigelegele. Hebu ruka ruka tuone, ruka ruka tuone, ruka ruka tuone. Ruka.
Unayeweza ni wewe Bwana, unayeponya ni wewe, oh ni wewe Baba, ni wewe,
Ruka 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 ruka.
ni wewe Bwana unayeweza, ni wewe.
Ruka ruka. Asante. Mmemwona bibi amekuwa kijana. Unayo furaha?
Nina furaha sana.
Mtoto wako mwenyewe yuko wapi?
Aswile. Aha, yupo hapa.
Aswile ndio huyo hapa kumbe.
Hapa.
Niambie.
Namshukuru Mungu nimekuja hapa ni sawa. Nilikuwa nimechanganyikiwa, nimepata ugonjwa wa akili. Kwa bahati nzuri nikatibiwa, nikaona kama nimepona. Si muda mrefu nilivyokaa nimepona, baadaye nikajisikia ganzi kuanzia miguuni kupandisha mpaka kwenye kiuno. Halafu kiuno nikawa najisikia shida, baadaye nikaona tena ganzi imeanzia kwenye vidole napandisha mpaka ndani. Kwa hiyo mwili wote ulikuwa mzito. Lakini baada ya maombezi naona nimekuwa mwepesi.
Mwepesi kabisa.
Namshangilia Mungu na Mungu.
Ruka ruka. Ni wewe Bwana.
Bwana unayeponya ni wewe,
Piga makofi, piga makofi.
ni wewe Bwana unayeponya, sio kwamba
Asante, asante, asante. Jamani, mbona mpige makofi? Mna wivu? Aswile, Yesu akufungue kabisa. Ugonjwa wa kichaa usirudi kwako. Mizimu iliyokushikilia ikuachie. Uzima uwe kwa familia yenu. Kadri mnavyomtumikia Bwana, Yesu naye awe mwaminifu kwenu. Pokea. Nenda na uzima wenu. Nenda fuata yule kule. Njoo mwingine hapa. Jina lako nani?
Mi kwa jina naitwa Dafroza.
Tuambie.
Ninamshukuru Mungu kufika leo nikakutana na baba.
Yes.
Mimi nimekuja kusali Gongo la Mboto.
Okay.
Nilimkuta mtumishi akihubiri kibaoni, nikamsikiliza, nikamwambia Mungu akutie nguvu. Nimezunguka makanisa mengi. Baba, asante kwa kuniponya kiroho.
Ndio, barikiwe.
Asante kwa kurudisha Roho Mtakatifu. Nilikuwa nina kiu, nimepoteza Roho Mtakatifu kwa kunywa maji na mafuta. Nilikosa ina huduma ya utumishi, napigwa na mizimu, napigwa na wachawi, nahangaika, sipati msaada mimi. Ndugu wamenikataa kwa sababu ya jina la Yesu. He Mungu, uliyenikutanisha na wewe leo.
Bas, bas, bas. Taratibu, taratibu.
Leo kulikuwa kuna vichomi hapa. Hivi navyosema maziwa yanauma, wananipa mimba bandia, nahangaika, watoto wanahangaika.
Amen. Subiri kidogo.
Oh.
Ulikuwa na mimba bandia.
Wananipa mimba bandia, nahisi kama nina mimba mpaka naenda hospitalini. Halafu anayenichezea ananiambia una mimba, unataka kuzaa, mimba inatukwa, tumbo inakuwa kubwa, alafu kuna kuwepo na vitu vinacheza tumboni. Nisaidie, nisaidie.
Sikiliza. Pole, pole, pole. Niambie. Umekuwa hivyo, una miaka mingapi binafsi?
Ninaenda 60.
Unaenda 60. Na wanakupa mimba bandia. Unaisikia inacheza kama nyoka huko ndani.
Vinacheza kama kinyoka, alafu kinakuwa kinavimba, kinachagua vyakula, nakuwa nachoka.
Pole sana. Hebu niambie, umehangaika na maji na mafuta, hakuna majibu.
Maji na mafuta makanisa yote nimeenda. Hivi navyosema maziwa yanauma, wanakuwa kama kuna vichomi.
Nimeenda makanisa yote wananiambia hiki kilicho nacho ni kikubwa, sisi hatuwezi kukusaidia. Nina kiu ya kumtumikia Mungu mtumishi. Nina kiu ya kuwapiga taya na mimi niwalipe. Nina kiu ya kuwalipa kama Samsoni, nisaidie.
Asante, makofi kwanza na vigelegele. Ni wewe Bwana unayeweza.
Ni wewe Bwana unayeponya, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana unayeweza, ni wewe Bwana unayeponya, ni wewe, ni wewe, ni wewe unayeponya.
Piga makofi na vigelegele. Jamani, mama ana kiu ya kupiga watu 1000 kwa taa ya punda. Mungu akupe uwezo huo.
Asante Yesu.
Umehangaika kwa maji na mafuta
Na maji na udongo na vitambaa wanakuwa wananifunika ili karama yangu wasisi inuke.
vyote.
Nimekimbia, siwezi kuyataja makanisa na nyamaza.
Jamani, inatosha, muda umeisha. Sikiliza jamani, watu wa Dar es Salaam mnateseka. Maji, mafuta, mpaka mmekata tamaa, mko ndani tu. Amwamini kanisa lingine lolote. Itafuteni kweli. Uponyaji wa Mungu hauna gharama. Kila kitu cha shetani kina gharama. Iwe mapambo utanunua, kope za macho utanunua, pombe utanunua, uzinzi utanunua, sigara utanunua, mpira utanunua, ottoman utanunua. Yaani kitu ambacho nunui ni cha asili ya Mungu tu. Nywele bule, ndevu bule, jua bule, mwezi bule, hautalipia, kucha bule, nyusi za bule. Kila kitu cha Mungu free. Na maombezi ni bure. Ukikuta wanauza makorokoro hao sawa kutokana na Mungu halisi. Wafanyabiashara wanawaonea kwa sababu hamjui neno la Mungu. Mungu aliyeachia jina lake wapone watu bure, wasiuze jina la Yesu. Wasaidie watu kutoka kwenye shida waende mahali pengine. Mshike jirani yako ambaye uwe na uwezo wa kupambanua roho. Ndio. Sio kila roho inayokuja kwenu imetokana na Mungu. Sasa mama, tumekuombea hapa. Umejisikiaje baada ya maombezi?
Ya maombezi na shukuru, umeponya moyo wangu. Nimegundua hapa ndiyo mahali sahihi pa kuabudu na kutumika.
Amen.
Nataka nitumike na wewe.
Ndio.
Niko tayari, nitume, nitakwenda. Nimeshindana na Mungu kwa sababu nilikuwa sijapata sehemu sahihi. Wananiambia hapa tunatumia mafuta, nikaambia mbona nilisema kwa jina la Yesu mto ukakauka? Kwani nisitumie jina la Yesu? Wananiambia nenda kwa Pentekoste wako huko. Wanabadili neno, nawaambia mbona kwenye Biblia alisomwa hivi?
Haleluya.
Wananiambia unajifanya mwalimu, nenda huko una ubishi.
Sawa, tutatumika hapa Kanaani.
Nikaamua kukimbia.
Yesu akufunike. Uzima na uponyaji uwe sehemu ya maisha yako. Anayekulaani, anayekubariki, pokea. Sema napokea.
Napokea.
You are free. Next. Next, next. Anayefuata. Njoo, wafuate hao. Anaenda, umeshamchukua. Okay, sawa. Ndio, zungumza.
Shalom, shalom.
Ndio.
Kwa majina naitwa Nathaniel Christopher Livoga. Mimi ni mwanakanani kanisa la Gongo la Mboto.
Ndio.
Nimejiunga Gongo la Mboto tangu mwezi wa 9 tarehe 7 baada ya kufuatilia Harvest TV.
Ndio. Harvest. Yeah.
Nikaanza kupiga simu, natafuta, natafuta, bahati nzuri napiga simu. Mchungaji kaniambia, umeona kanisa ya Gongo la Mboto, wewe unakaa wapi? Nikamwambia niko karibu hapa hapa Gongo la Mboto.
Sawa sawa.
Maana ingekuwa sehemu ya kulipa nauli nisingeweza kwenda.
Sawa.
Basi tangu tarehe 7 mwezi wa 9 nikaanza kushiriki pale.
Okay.
Nikapata tena taarifa ya mkutano wa Karagwe. Nilitamani sana kwenda Karagwe.
Sawa.
Watu nikatafuta tafuta nauli nikashindwa.
Lakini bado nia yangu ilikuwa bado ninayo ndani yangu.
Sawa sawa.
Maana nilikuwa na matatizo mengi. Nimeokoka mimi tangu mwaka 2000.
Okay.
Nimehangaika na makanisa mengi sana. Kama wenzangu walivyosema mafuta nini makorokoro, yani mengi.
Maji, makorokoro.
Nimesafiri mpaka Mombasa mimi kumtafuta Mungu, lakini sikuweza kufanikiwa chochote. Lakini baadaye nikafikiria, nikaamua mimi kunyamaza, niangalie TV tu.
Sawa sawa.
Baada ya kuangalia TV, kuna station nyingi sana za makanisa. Lakini katika mafundisho nikakuta Harvest TV ndio ilinigusa.
Hallelujah.
Ilinigusa kiasi kwamba kama miezi miwili nilikuwa nakaa mimi naangalia TV ile tu wakati wote, mpaka nilipopata taarifa ya kanisa la Kanani Gongo la Mboto, nikasema sasa nakwenda huko.
Hallelujah.
Nimetafuta jamaa wakaja wakanikamata wakanipeleka. Mpaka sasa hivi niko Kanani Gongo la Mboto.
Hallelujah.
Ninamshukuru Mungu sana. Lakini pia nimeteseka na magonjwa mengi. Nina pressure mwaka 30 sasa nakunywa dawa za pressure.
Ndio.
Zikaniathiri hata figo.
Ndio.
Lakini tena katikati hapa ilifika wakati fulani mabega yangu yaliuma, yani bega lilivimba. Nilikuwa nikitoka ndani nasikia kama vile nina chuma au ama jiwe mgongoni huku.
Okay.
Hata kutembea nilikuwa nashindwa. Basi mambo mengi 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 sana.
Baada ya maombezi hapa nini kimetokea?
Baada ya maombezi nasikia sasa hivi mabega yangu mepesi.
Uko shwari kabisa.
Mabega yangu mepesi. Hilo moja. Lakini na kesi nyingine ya mwanangu, maana ilikuwa mwezi wa 12 tuje na mwanangu kule Karagwe, kijana wangu.
Sawa. Sawa.
Kijana wangu bwana, ulevi unamtesa mwanangu.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Hebu njoo mwanae.
Huyu mwanangu anaitwa Christopher. Anaitwa Christopher. Sasa nikawa nafikiria kwamba nilifanya makosa kumpa jina la babangu. Babangu alikuwa mlevi sana. Naye sasa amekuwa mlevi kupitiliza. Nimehangaika kwa watu kwenye makanisa, maombezi mengi imeshindikana. Nikaanza kuingia kwa ganga wa kienyeji mpaka Tanga nimeenda. Sasa bahati mbaya zaidi sasa kupeleka Tanga akatupiwa sududu gani? Karudi hapa, karudi na kuanguka degedege. Kila ikifika mwezi mmoja anaanguka degedege, ni tatizo yani labda watoke watu wanne wanaweza kumshika. Lakini mimi peke yangu siwezi. Na hiyo hali inamuendelea mpaka sasa hivi. Ulevi umemkamata kiasi cha kutisha. Yani mpaka naumia sana, naumia, naumia, inatesa, inatesa sana.
Okay, sawa.
Namshukuru Mungu kwamba leo tumekanyaga kwenye madhabahu hii. Hii madhabahu nilikuwa natamani Mungu anifikishe hapa. Leo ametimiza Mungu wangu. Lakini pia kuna kitu kingine. Mimi ni mwenyeji wa Mahenge Morogoro. Nimekuwa nikiwasiliana na askofu wangu Koleta.
Sawa.
Baada ya kufuatilia Harvest, nikasikia kwamba askofu wako ni Koleta Morogoro.
Harvest.
Nikamwomba namba mchungaji wangu akanipa, nikampigia. Nikawa nawasiliana naye. Nikamwambia bwana, mimi natoka Mahenge. Mbona ampeleke injili Mahenge? Mbona ampeleke kule? Akasema bwana, tumeanza lakini sasa bado. Nikamwambia mimi niko tayari kutoa kiwanja. Nikamwambia hata
Unayeweza,
Unayeweza, ni wewe Bwana, unayeponya ni wewe, unayeweza, ni wewe Bwana, unayeponya, unayeweza, ni wewe Bwana, unayeponya.
yani pamoja kwamba mimi naishi Dar es Salaam, lakini Mahenge ni nyumbani.
Sawa.
Nina uwezo wa kutoa kiwanja. Kiwanja kipo. Hata kama hakitafaa kujenga kanisa, basi hata kiuzwe kwa ajili ya kanisa.
Asante jamani.
Yaani hii ndo sadaka ambayo mimi naweza kutoa.
Yesu ameujiza. Acha tombe, maana ni vifungo tu vitalegea. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Christopher Nathanael Livuga.
Unapenda pombe au zinakutesa tu?
Niwe mkweli bwana, mimi naipenda pombe
Sawa sawa. Mpaka leo hii.
mpaka kesho, mimi naipenda.
Mpaka kesho.
Kwa nini niongope sasa?
Sawa sawa. Ni bora kusema utakuwa unajiongopea kabisa.
Sintakuwa najiongopea.
Wewe unapenda pombe kabisa.
Mimi naipenda
Wewe ni cha pombe.
kabisa.
Huyu bwana amenifurahisha, amesema ukweli.
Sasa hiyo
Sasa niongope na muongopea nani?
Si nitakuwa najiongopea mimi mwenyewe.
Kweli kabisa.
Kikubwa ni maombi, kusema kwamba bwana, kama unataka kunywa basi unywe kwa wastani. Kwa sababu sisi kwetu nani anywi bwana? Wewe umekunywa ukaacha.
Na wewe utaacha leo.
Kinachotakiwa ni kupunguza,
Amesema ukweli.
sio kuacha. Mimi naongea ukweli, uhalisia. Sasa nimdanganye Mungu au nijidanganye mimi mwenyewe?
Haina maana. Haya, sikilizeni. Huyu bwana ni cha pombe. Na mbele ya madhabahu ana kile anapenda. Babake anamwombea. Huyu ni mpotevu. Anajui kama anapotea. Sasa imani itakayofanya kazi kwa huyu ni ya babake. Huyu imani hana. Sasa sikiliza masuala ya imani. Kwa kukanyaga hapa, kiu ya pombe itaisha kwa huyu baba. Tunaomba. Yesu, asante kwa kuondoa kiu ya mtu huyu. Kiu ikome. Awe na kiu ya kukutumikia. Pombe ama mizimu ya pombe ama ukinywa pombe zikudhuru, zikuletee shida, mpaka uko uliko madaktari wakwambie mwisho wa pombe ni leo ama kifo. Pombe ama utarudi kwenye madhabahu kumshuhudia Yesu. Nenda kamanda we, nenda kwa amani ya Bwana. Amina. Babu, usio na wasiwasi, tumeshaomba hapa, napokea kabisa katika jina la Yesu. Ndio. Ndio. Zungumza.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mi kwa majina naitwa Diana Justiniani. Nina shuhuda zangu mbili ambazo Mungu amenitendea. Shuhuda yangu ya kwanza, mimi nimeumwa kipindi cha miaka 9, natokwa damu. Yaani nikiingia kwenye siku zangu na nilikuwa sina siku kamili ambazo naingia, nilikuwa sina tarehe. Nikiingia navuja damu mpaka za kushangaza. Nikaenda kupima hospitali, nikaambiwa kwamba nina uvimbe kwenye kizazi. Na kama nina uvimbe siwezi kupata ujauzito mpaka nifanyiwe operation. Nikawa nimeuliza kufanyiwa operation shingapi? Hospitali nilioenda nikaambiwa 370,000. Nikawapigia wazazi wangu wakanambia tutatumia dawa za mitishamba, lakini sijabahatika kwenda nyumbani mkoani kutumia dawa. Mwisho wa siku nikawa naongea na askofu wangu ambaye wa Kibaha. Askofu mwisho wa siku akaniambia nitakupeleka kwenye maombi, na akawa ananifanyia maombi, lakini akaniambia usikose kwenye mkutano wa semina. Siku ya mkutano ikafika, nikawa sina nauli. Askofu akanipigia, njoo mimi nauli nalipa. Kanifanyia mpango, nikafika mpaka mahali hapa.
Baada ya maombezi
Nikaombewa mpaka kwa mwezi wa 10 nilipoombewa nikapona, nikapata. Na sasa hivi hapa nilipo nina ujauzito umekaa kwa jina la Yesu. Shuhuda yangu ya pili.
Ni wewe Bwana unayeponya, ni wewe Bwana unayeweza, ni wewe Bwana unayeponya, sio kwa maji, sio kwa udongo, sio kwa chumvi, ni kwa jina lako. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unayeponya, ni wewe, ni wewe Bwana unayeponya, ni wewe Bwana unayeponya.
amepata miujiza double double. Damu imekoma, kapokea ujauzito. Nawaambia wote mtapona. Wote mtazaa. Muaminini Yesu. Nimeona kama mbunge hapa, yuko wapi? Yupo? Hebu njoo mheshimiwa hapa kidogo. Hayupo tena, ameshatoweka. Haya. Alikuja hapa kuniona rasmi. Tafadhali kama upo nje labda Jackson Makweta eh? Ya. Sio kwa maji.
Ni wewe Bwana unayeponya, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana unayeponya,
Nani? Alianza kutufuatilia tukiwa Dodoma, sisi tuko Karagwe kijijini. Akalipa gharama zote za mchungaji za kulala Dodoma mara kwa mara, hoteli kubwa kabisa nzuri, suite ambayo ninaweza kuwa chumbani na kapokea watu sebuleni. Hizo ni guest kidogo zina hadhi fulani. Lakini akalipia, wala sikumtambua. Lakini akawa mfasi wa Harvest, ni mfasi mzuri sana wa Harvest. Mwisho akaamini kwamba mwaka huu, mwaka ule alikuja kwenye maombi hapa kwamba anaomba tumuombee, anashindana na watu wenye uwezo mkubwa, wenye jeuri, wenye uchawi. Lakini Mungu ampiganie this time, ashinde wale waanguke, apite kwenye kura za maoni, apite mpaka kwenye ubunge. Kwa imani yake nikamwambia Mungu akupe sawasawa na ahadi yako. Ukishapokea urudi tena kushukuru. Kuna wabunge wameokoka, kuna wabunge wanamjua Mungu, kuna wabunge wanampenda Yesu. Na kwa hiyo mheshimiwa unaniangalia, mbunge mwenzio amnamjua Yesu. Ni vizuri pamoja na kwamba mnatumikia siasa, lakini mkumbukeni Mungu. Afya yako, urais wako, ubunge wako, waziri wako, uaskari, uafisa wako utegemeana na uhai wa Yesu. Ufike mahali kwenye watu muinue Yesu, Yesu naye akuinue. Tumeomba, Mungu amembariki. Aliniahidi nitakuwepo, ingawa na kazi nyingi, yuko busy kweli. Nikasema kwa heshima ya Yesu, nikikosa Dodoma mkutano wa wapi kule Kongwa, nitakuja Dar es Salaam ili nizungumze na watu angalau maneno mawili tu nikimbie. Nimefurahi nimemuona hapa. Karibu sana. Hebu zungumza, uwanja ni wako.
Asante. Asante sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwahakikishie kabisa. Watu wengi wanasema wanasiasa wanamtegemea shetani, na mimi nakiri kabisa sana.
Ndio, ndio.
Lakini nataka niwaambie kwa habari yangu mimi Jackson Kiswaga. Mimi namtegemea Yesu Kristo. Jimbo langu la Kalenga, tangu liitwe jimbo la Kalenga, hajawahi kuwepo mbunge aliyekwenda vipindi viwili mfululizo. Mimi ni wa kwanza. Na ubunge wangu ulikuwa mgumu sana, mgumu sana. Watu wanafanya mambo ya ajabu, hatuwezi kuyaeleza yote.
Wana mabilioni.
Lakini mimi nikamwangalia Yesu, kaambia Yesu, ulinipa ubunge huu utanitetea.
Yes.
Na kwa kuwa nimekuwa nikiongea na baba bila kufahamiana, bila kujitambulisha, siku nilikuja nikajitambulisha hapa na nikamwambia mniombee na kwenda kuchukua ubunge. Na kweli nimekwenda nikashinda kura za maoni na Mungu amenipa ubunge. Lakini asante. Lakini
Ni wewe Bwana unayeponya, ni wewe Bwana,
Funga. Asante.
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 Sio, samahani, sio hilo tu. Mungu akaniongeza na mamlaka mengine. Kwa hiyo wenye mamlaka Mungu akawaonyesha, wakanipendekeza kuwa mwenyekiti wa kamati ya maji na mazingira, na bunge likapitisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata jana nilikuwa naendesha vikao, nilikuwa namuonyesha mtumishi wa Mungu sasa hivi picha za vikao, hata kwenye mitandao mnaweza kuona nikiongoza kamati hiyo kama mwenyekiti.
Sawa sawa.
Hata sasa tunakwenda Zanzibar kwa ajili ya mikutano ya uongozi, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya uongozi. Lakini nikasema lazima nipite hapa niwatie moyo ndugu zangu kwamba Yesu anaweza. Na mimi sijawahi na hapa mimi siendi gizani, nakuja hapa kweupe. Wapo wanaokwenda gizani kwenye vilinge vya wachawi. Sijawahi kwenda kwenye kilinge cha mchawi yoyote, cha mganga yoyote.
Sawa sawa.
Namwangalia Yesu aliye juu na nitamwangalia mpaka mwisho.
Yes. Hallelujah.
Na mambo makubwa nitayaona zaidi ya haya.
Yes, yes.
Asante.
Haya, jamani, alikuwepo hapa tumeomba na Yesu amempa double double. Double promotion. Alikuwa anashindana na watu wazito wenye fedha. Lakini akanipigia, baba, hapa anashindana na watu wagumu hapa. Nikamwambia usiogope. Ikatokea ilivyotokea, akufanya hadithi kwa fupi, mambo yakaenda vice versa. Ikatenguliwa, akapita mtumishi wa Bwana. Sasa Yesu anaweza hawezi? Ana mashaka, ana aibu, anamtetea Yesu kwenye mamlaka, bungeni, kila mahali, hadharani. Maandiko yanasema hivi, ukinikiri hadharani, Nami nitakukiri mbele za macho ya baba yangu. Piga tena magoti nikubariki tena. Bwana Yesu, mtangulie kwenye kamati aliyopo, kazi za kichawi, giza. Wote, kila anayetumia madawa, mapepo kumlani mtumishi huyu, laana zimrudie. Kwa Jackson, mheshimiwa, kuwe na amani ya roho, utulivu, ukamtangulie kutenda kazi kwa busara. Wabariki viongozi wa nchi na serikali, imani ya huyu ikapenye kwenye bunge lote, wakaendelee kupokea uwepo wa Mungu na ulinzi usio wa kawaida. Tunamwombea Suluhu Samia Hassan, Mungu kamzidi kumpa afya njema, baraka ziwe juu yake, hata Bwana apite katika migogoro hapa na pale, lakini mwisho wa siku asimame akiwa kidedea. Wanaomlani, wanaombariki, pokea. Simama mtumishi wangu. Makofi na vigelegele. Amen, asante, asante, asante sana. Muda wetu unakimbia, washuhudiaji ni wengi. Huku nyuma bado mnataka kupanda. Na muda wetu tayari umekimbia. Mnaonaje? Tuairishie hapa tuje Jumapili, sio? Au tuendelee mpaka usiku? Tuendelee mpaka usiku? Niwaruhusu mapema mkafanye zoezi vile mlivyo, stretch your body, do some exercise, alafu rudi hapa kesho ukiwa na uhakika na ushuhuda wako kwamba nilikuwa sili maharage nimekula, nilikuwa sinywi soda nimekunywa, nilikuwa na maradhi nimelala usingizi bila bugdha. Nenda kashuhudie muujiza wako. Ukija hapo utatupa ushuhuda moto moto. Na kesho tutaanza na nyinyi hapa. Bado maombi yanaendelea. Na kuombea una mtoto, na kuombea biashara zako, na kuombea kila kitu. Sasa hivi hapa ninaomba. Lakini kwanza niwabariki nyinyi ambao mmekuja mbele. Sasa huyu Bwana pokea uzima kabisa, muujiza wako uwe dhahiri katika jina la Yesu. Subiri kidogo. Hebu njoo wewe hapa. Amesema Bwana mimi siwezi kuondoka hivi hivi. Weka kwenye mic
Nashukuru sana mzee wangu, tangu mwaka mzima nilipata channel yako, imeniongoza vizuri, ndio nimekaa mpaka leo hii hapa. Kwa hiyo nimeona sina nafasi nyingine, nichangie kidogo tu hela hutu kwa channel yako.
Uchangia Harvest TV. Asante sana kwa mchango wako.
Nimeona yani nichangie tu.
Muujiza wako ni nini? Umekuja mbele hapa.
Mimi muujiza wangu nienda kumpima mke wangu huyu hapa. Nilikwenda kumpima wakasema ana pressure 185. Sasa wanasema 185 na mimi naenda kupima wanasema una pressure 213. Ikawa kubwa mimi, ambapo mimi sikuwa naumwa. Sasa nikaanza kupiga kelele kwamba mimi sitaki, sina pressure.
Yes.
Yesu yuko, siwezi kuwa na pressure mimi.
Yes. Sawa sawa.
Sasa nikapiga kelele, kelele, lakini sasa nimekaa miaka 7 nikaona huku kumeanza kuwa kuzito. Ndio nikasema mama, kwa hiyo tunaenda na wewe, mke wangu ndio mimi, ndio Elieza kama nakumbuka.
Elieza.
Mtawa Ndio nakupigia simu nasema mtawa ndio mimi.
Sawa sawa. Unatokea wapi?
Mbeya.
Okay.
Mbeya. Kwa hiyo basi ndio nimekuja na mimi kwamba ni sasa leo hii nikaona nimepona.
Umeshangaa?
Niko salama kabisa.
Jamani, makofi na vigelegele.
Niko salama.
Huku hebu na wewe mama.
Huyu.
Mimi naumwa miaka mingi baba, wanasema presha, miaka 32.
Miaka 30. I say.
Nakunywa dawa, nakunywa dawa, nashindwa. Sasa hivi nimeona muujiza. Kusimama nilikuwa nashindwa, Saa hizi nimesimama hapa, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu Baba, na mimi narukaruka.
I say. Midundo yote hii na midundo yote imepiga. Naona ruka ruka, hebu ruka ruka.
Unayeweza ni wewe Bwana, unayeponya ni wewe,
Ruka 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 ruka.
oh, ni wewe,
Mnyanyue, mnyanyue, mnyanyue.
ni wewe Bwana,
Neno moja. Mungu awabariki wana vijana. Mungu awabariki. Na wewe mchungaji, Mungu akubariki.
Asante mama.
Mungu akubariki baba yangu.
Napokea. Napokea.
Mungu akuzidishie neema. Nashukuru baba, nashukuru.
Asante mamangu, asante mamangu. Jamani, pressure miaka 30 kwisha. Imepigwa na taya punda moja tu. Chale. Mama anaondoka hapa akiwa fresh. Kesho endelea kuwekwa hapa. Kesho asikose mtu hapa. Waambieni wote mnaokuja kesho, muandike maombi 10 kwenye karatasi zenu. Nitayaombea. Kama unanitazama kwenye TV usikose hapa. Tuma maombi yako mwanangu. Ni Yesu anaangalia na kujibu imani yako. Kwa imani waleteni wagonjwa kutoka Mloganzila, kutoka Muhimbili, kutoka Mana, kutoka hospitali zote mnazojua ama Kitengule. Waambieni Yesu, waleteni hapa. Yesu atawanyanyua kabisa kwenye vitanda vyao. Kwa imani yenu watakuja kwenye magodoro, watatoka wanatembea. Mshike jirani yako ambaye usikose kesho hapa. Miujiza hii mliopokea hapa, mtashangaa leo mnalala bie. Mtazunguka, mtaona kabisa miujiza ya Mungu ni dhahiri, haina ubabaishaji, haina longolongo, hatufanyi manipulation. Amina. Kiomba ni mtu wa kwenu anapona Dar es Salaam, ukiwa kokote kule unapokea muujiza wako bure. Asante. Yesu awatunze na kuwabariki, mapepo kabisa yasiwarudie. Mrudi Mbeya mtembee kama vijana. Amen. Unasemaje?
Amen.
Kwa majina naitwa Sofia Yola Mbisusa, ni mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Nashukuru Mungu leo niko mahali hapa.
Mbona hatuoni mwenye TV yuko wapi?
Mimi nimemleta mwanangu, anasumbuliwa na masikio, hasikii wala haongei, ila alizaliwa ni mzima akiwa anasikia na kuongea.
I see.
Ilikuwa mwaka juzi tulikuwa Zanzibar, sehemu moja inaitwa Mkorogo Jumbi, ndio tupokuwa tunaishi, ndio tatizo lilomkuta mtoto huyu.
I see.
Tunashukuru Mungu tumekuja Dar es Salaam. Tulivyofika hapa tukapokea ushuhuda kutoka kwa baba mmoja yupo Kigoma wilayani Kasulu.
Ndio.
Alinipa ushuhuda aliyoupata yeye kupitia madhabahu hii. Akanielekeza na kunipa namba za watumishi ambao wanapatikana Gongo la Mboto. Namshukuru Mungu alinitia nguvu nikafika mahali pale. Nashukuru Mungu, wachungaji, watumishi walinipokea vizuri na kuniombea na kumwombea mwanangu. Ila waliniambia nisikose siku ya leo utakuwepo mahali hapa mchungaji Robert.
Okay.
Nami nashukuru Mungu kanitia nguvu, nimefika mahali hapa. Nahitaji nipokee uponyaji kwa jina la Yesu.
Mwanao ndio anaumwa tu?
Mwanangu. Na mimi pia uzazi unanisumbua sana.
Mtoto wangapi?
Wa kwanza.
Unataka mwingine?
Ndio.
Wangapi?
Wa pili.
Mapacha.
Ndio.
Aya, sogea. Anaitwa nani?
Anaitwa Junior.
Junior, masikio haya na kinywa kifunguke. Katika jina la Yesu, ulimi kifungo kilegee. Fanya kifungo kilegee. Sasa hivi pepo aliyeshika ulimi huu, achia. Achia. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Uzungumze kama charani. Amen. Bwana akupe uzima, upate uzao hata mapacha. Urudi hapa tena kumshukuru Yesu. Nenda na uzima wako.
Amen.
Sawa sawa kabisa. Sasa mliobaki nyinyi wote kweli tunaweza kuzungumza, lakini muda hautoshi. Una neno moja? Unatokea hapo? Mapinga, una neno moja?
Neno moja tu la shukrani.
Haya.
Naweza nikashikilia. Bwana asifiwe. Mimi naitwa kwa majina naitwa Agustino William Nyoni. Nashukuru kufika madhabahu hii. Nitangulize shukrani kwanza kwa Bwana Alex. Ndio leo nileta hapa, ni mara ya kwanza kufika hapa.
Okay.
Na imani kwamba nitapona kwa sababu nimeona mwanga kidogo. Mimi na miaka kama 4 sioni vizuri. Yaani mtu kama kule naona tu picha tu hivi, hawa watu hapa wasione vizuri. Lakini baada ya maombezi yale nimeona nilipata mwanga kidogo.
Kumbewa. I say. Unaona sasa?
Nilikaa kule kwenye kutoa sadaka mara ya kwanza alinishika mkono Alex. Mara ya pili nikaja mwenyewe akaniachia mkono hapa, nikaona sijapamia watu, nimefika tu vizuri kule.
Mkuje mwenyewe.
Kwa hiyo kuna mwanga kidogo naona.
Yani leo.
Na pressure zaidi ya miaka 4, kila Pimwa naonekana inaongezeka tu, macho yanashuka.
Ilikuwa juu. Okay.
Lakini natumia madawa mpaka sasa hivi sijawahi kuombewa. Maombi haya mimi naona kwamba ninaendelea vizuri.
Ndio unakutana nayo leo hapa.
Na nilikuona kwenye mtandao badala ya naona uponyaji nilikuwa nauona wakati ulipokuwa sijui Kenya sijui wapi kitu kama hicho. Hapa katikati hapa.
Sawa sawa. Hapo sawa sawa.
Nikasema Alex naomba tu wakifika twende nipeleke. Kwa hiyo namshukuru Alex kwamba kunileta hapa. La kwanza, la pili nakushukuru mtumishi na imani kwamba hapa mimi nitapata uponyaji.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa sababu naona hali ina mabadiliko kwa muda mfupi tu.
Inabadilika. Acha nikuombee tena.
Asante.
Yesu, fungua macho haya. Pressure yame. Kaiza kichawi zihame. Kifungo kilegee. Utazame sawa sawa bila kuongozwa na mtu maisha yako yote.
Amen.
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 Tazama sawa sawa. Kodoa macho, geuka geuka tayari, geuka nyuma huko, soma maandishi. Geuka geuka, umeshaona tayari. Endelea, angalia kule. Sema mimi naona.
Mimi naona.
Piga kelele, mimi naona.
Mimi naona.
Piga kelele, mimi naona.
Mimi naona sasa. Na nitaendelea kuona zaidi.
Ehe.
Na imani kubwa hapa uponyaji wangu unapatikana hapa.
Unaona sasa?
Naona. Naona baada ya muda nazidi nani mwanga.
Unaona wapi? Unaona mwanga wako umekuwa kwako, umeongezeka katika jina la Yesu.
Umeongezeka. Asante.
Asante Agustino, tutaonana baadaye. Ndio. Sasa jamani, tutamaliza kweli watu hao. Hebu tusikize huyu mzee. Neno moja anasema.
Asante. Naitwa Joeli Zakayo. Wiki iliyopita niliugua sana, lakini baada ya kuangalia angalia wakasema nina pressure.
Sawa. Okay.
Na mimi sioni sana, lakini sunaona nilipougua mguu ukavimba huo hapo.
Huoni sana na Imevimba yote miguu ndio.
Uliniombeaga kidonda nikapona.
Alafu ukapotea.
Mimi nipo Urambo, niko mbali.
Ukapotea. Huko Urambo, okay, wa Urambo. Ilikuwaje sasa ukakimbia moja kwa moja? Au unasalimu Urambo?
Sikukimbia, nasali Urambo. Muulize mchungaji.
Okay. Sawa. Ndio ulikuwa Muislamu?
Nilikuwa naitwa Yahaya.
Ya haya. Leo unaitwa nani?
Joeli.
Joeli.
Joeli Zakayo.
Sawa sawa. Iliyokuwa nyoka sasa ni fimbo. Amen. Alikuwa Muislamu Yahaya, leo ni John. Mshike jirani yako muulize, je, ni jambo dogo hilo? Yesu aondoe mateso, pressure iwe mbali na wewe, na mizimu na kazi za giza zihame. Umtumikie Bwana kwa nguvu na mizimu, kila kifungo ulichofungwa kimizimu, kimanuizi yaliyotamkwa na mababu tunayabatilisha. Tunatamka uzima na kupanda amani. Amen. Ndio. Hebu tumsikie dada kidogo. Huyo dada kidogo. Utazungumza wawili wa mwisho hapa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zawadi, ni mkazi wa Kibaha. Mwaka 2023 tufanye kama niliolewa na jini, nilizaa mtoto, nilipata mimba mpaka nikazaa mtoto. Nikawa kwa jini, nikafuatilia maombi ya Harvest, mdogo wangu aliniunganisha, nikarudi shule, nikafuatilia maombi.
Kwa jini. Kwa jini,
Nilipofuatilia maombi nikapona kabisa, ile hali ikakata. Yaani kuna muda nilikuwa nakaa nje na wenzangu, naingia ndani nasema mtoto analia, naingia ndani nalala, na kweli nalala, hata mtu aniamshe vipi siamki. Ndo naenda huko kwa huyo mtoto namlea, narudi nyumbani.
Kuzimu huko. Kwa hiyo pale kitandani unaenda kulala, lakini unapitiliza unaenda kuzimu. Unaenda kulea mtoto wako uliozaa na jini.
Na huyo jini kuna muda alikuwa ananiambia hivi, kama nikilala hivi mchafu sijaoga. Ananiambia amka nenda kaoge, mimi siwezi kuwa na mwanamke mchafu. Na kweli mimi nilikuwa naamka hata saa 8 saa 9 naoga narudi kulala. Ndio hivyo hivyo nikamlea huyo mtoto, nilivyounganisha tu na madhabahu ikakata ikaishia hapo, nikawa naishi vizuri.
Mtoto akapotea.
Mtoto akapotea na babake pia nikawa siwaoni wote wawili.
Unayeweza ni wewe. Anachozungumza ukiwa duniani ukielewi. Haya ni mambo ya ulimwengu wa roho. Wale watembea na majini wanajua kabisa jini linaweza likaua binadamu, likazaa naye.
Likawa na wivu. Na ukikolewa na jini, dalili ya kwanza uzai. Sawa? Dalili ya pili na kufarakanisha na mumeo ama na mchumba wako. Dalili ya tatu ni usingizi. Unalala na jini, unazaa na jini. Mtoto yupo, unaenda kuzimu kulea, kunyonyesha. Mpaka jini likikua, lile jini linatumwa duniani kuja kuathiri, linakuwa hatari sana. Inakuwa ni binadamu mnaomuona nyinyi wawili, wewe na mume wako jini. Wanadamu wengine hawamuoni. Wakati mwingine hata wakimuona atakuwa na, kama ukizaa mtoto wa jini duniani anakuwa na vurugu. Analia asubuhi mpaka asubuhi. Hali lakini ananenepa. Analishwa minyama ya kuzimu, ila wewe unalea tu hapa duniani. Lakini kadri anavyokuwa shuleni anakuwa mkorofi mtundu, anakuwa na nguvu za kishetani sana, anakuwa na hasira sana, mpole, mkimya, lakini hatari. Akiwa miaka michache akija kuwa ni teenager anakuwa balaa. Kama ni mpira anacheza, kama ni kofi ni ngumi anakutandika ngumi ndonga. Anaenda hivyo mpaka akifika huko juu anakuwa hatari. Kwa sababu baba yake ni jini na naye mwenyewe ni jini.
Ni jini.
Kwa hiyo anakuja kuwala wazazi wake wote. Wote anawamaliza, afu anarudi zake kuzimu.
Ni kweli
Akija kama mtoto wa jini, dalili zingine anakutesa, anaumwa, aponi. Anapona usiku, mchana anaumwa. Mpaka unafilisika. Hela zote kwa madaktari, kwa waganga, kwa madaktari, kwa maganga, mpaka unafilisika, unauza ulivyo navyo, unakuwa kichaa. Mtoto naye anapotea. Kwa hiyo kuna wakati unaomba mtoto kwa mganga, unapewa jini. Litakutesa.
sana.
Wewe unanitazama kwenye TV wewe, litakutesa.
Ataona
Utazani ni mtoto huyu, lakini utateseka na huyo mume wako asiye na uelewa.
sana.
Mtazaa na kulea majini. Mtafuteni Yesu. Tubuni dhambi. Tusimame juu wote. Tunaendelea kumbe. Tunaendelea kumbe. Nidhani tumemaliza. Tuambie, mmalizia.
Sasa baada ya hapo nikapata mchumba. Nilipopata mchumba nikawa naishi naye, ikatokea mifarakano kwenye familia ya kule na huku, ikawa ugomvi. Toka nimekuwa naye huyo naishi naye hakuna amani, kila siku ugomvi, mpaka wiki iliyopita ile tumekuja kuachana. Ni ugomvi, hakuna amani, mtoto analia nyamazi na wala anyonyi.
Ndio huyo hapo.
Kunyonya anakataa kabisa, anyonyi. Na kuna muda nilikuwa mimi nikikaa nasikia kama nanyonyesha.
Aise.
Hiyo hali inanijia hata jana mchana ilikuwa inanijia, ni kama nanyonyesha lakini simnyonyeshi huyu hapa.
Anaitwa nani huyo jini?
Huyu anaitwa Brianna.
Jini linaitwaje?
Jini. Simfahamu jina lake.
Hujui mmeo?
Huyo mmeo.
No.
Mmeo.
Ehe.
Hakuwahi kunitajia jina, sikumjua jina ila namjua kwa sura na yule mtoto pia namfahamu.
Mtoto unamfahamu. Mtoto kuna wakati anakujia.
Ni wa kike.
Anakujia kabisa duniani.
Ananijia kabisa. Jana ile nimelala pale chini. Yaani kama unaweza kusema nimelala lakini kama sijalala hivi nipo macho.
Okay.
Namuona chooni anachezea maji, namfukuza anakimbia. Yaani kama live hivi, nakumbuka hadi nguo alovaa, hadi kitambaa alichoshika. Yaani kama live.
Na huyu naye hali wala hanywi.
Huyu anyonyi kamekataa ziwa kabisa. Na analia nyamazi, usiku tukianza kubembeleza hatulali, tunakesha naye.
Mnasikia nilikuwa nikizungumza? Yaani majini yapo. Yakiwa ni ya kiume yameoa mwanamke ndio tabia yake. Ikiwa kike limeoa mwanamume, mwanaume haruhusiwi kulala na mwanamke yoyote. Nguvu inakufa kabisa mashine yako. Unakuwa unalala na lenyewe tu peke yake. Litakuzuia usichukue msichana yoyote. Hata ukimchukua kwa nguvu mtafarakana. Kama unavyoona hivi, lazima jini lina uwezo wa kumpiga mwanadamu wa kawaida na kumuondoa. Ni mwanaume Yesu peke yake ambaye linamshindwa. Ziko shuhuda nyingi mzuri za ajabu. Lakini sasa muda. Acha nikwambie, unaitwa nani?
Naitwa Zawadi.
Zawadi. Unakaa wapi?
Kibaha.
Kibaha. Unasali kanisa letu pale?
Kanani, mchungaji yule pale.
Okay, sawa sawa. Asante sana. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, nafunga milango ya jini. Mapepo kwa jina la Yesu, ndoa inavunjwa. Tangu sasa hamtamuona tena kwenye skrini zenu, kwenye GPS zenu. Mapepo ya ame. Toka jini. Toka mapepo. Toka kazi za giza. Achia dada we. Achia dada we. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mshike mtoto anadondoka. Anaregea mikono kwa jina la Yesu. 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 Achia mama huyo. Achia tumbo la mama huyo. Achia. Toka majini. Toka majini. Toka mapepo. Toka subiani. Toka makata. Toka pepo. Pepo la chooni. Pepo la moyoni. Toka. Toka. Watoto bandia. Watoto bandia. Kwenda kuzimu. Kwenda kuzimu. Kwenda kuzimu. Kwenda kuzimu. Kwenda kuzimu. Kwa jina la Yesu. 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 Toka mtoto huyu. Toka ndani ya mtoto huyu. Majini. Majini. Choma. Choma kazi zenu. Choma kazi zenu. Choma kazi zenu. Moto. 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 Nafuta alama zote za kipepo. Kuona na kutambua mtoto huyu kipepo. Mwachie kuanzia sasa, nyonye, hale, anywe. Kwa jina la Yesu mwachie mwanamke huyu alale usingizi kama mtoto mdogo. Kazi zenu kuanzia sasa tunazihamisha na kuzirudisha na kuzitupa bahari ya Shamu. Tunapanda uweza na uwepo wa Yesu. Amen. Je, ndio.
Shalom. Kwa majina yangu naitwa Beata Mwenda, natokea Morogoro. Mimi nimetoka Bugando hospitali, nikaona nipite kwa watoto hapa. Lakini bahati nzuri nilivyopita hapa nikaenda Bunju kwa mtoto wangu, wakawa wanaangalia TV. Na mimi nikatoka kule chumbani, nikasema mbona wako wamekaa kimya, hebu niende. Ndio nikakuta watu wamefunga vilemba, wanasali. Nikasema mimi hili kanisa nalipenda sana. Basi sijasema sana pale kwa sababu wale waliokuwepo pale walikuwa si washirika wa kanisa hili. Mimi nikachukulia tu kimoyo moyo. Nikasema kukicha nitalitafuta hili kanisa. Nilivyoenda chumbani nikachukua simu. Nikachukua kwanza namba za simu kwenye TV. Namba za simu za mtumishi wa Mungu huyu. Nikazipiga siku ile ile nikajibiwa na mtumishi wa Mungu wa mahali hapa, sijamjua. Akaniambia basi kama utataka ufike mahali hapo ngoja nikupe namba za atakaye kupokea. Nikamwambia sawa, akanipa namba. Jumapili nimefika mahali hapa. Jumapili nilipokuwa naangalia kwenye skrini ulivyoomba pepo la sukari toka, mimi nilianguka sana.
I say.
Nilianguka. Na mimi nasumbuliwa na sukari zaidi ya miaka 20 na sukari, vidonda vya tumbo, ganzi, uric acid, yani kila miguu hii. Kwa hiyo Jumapili nilivyokuja nikasema mimi sitaacha kuja mahali hapa, na mimi nina kiu ya kumtumikia Mungu pia pamoja na uzee. Kwa sababu Mungu haangalii uzee wala umri.
Yes.
Unamtumikia Mungu kwa uwezo wako.
Uwezo wako.
Na mimi nina hamu, ninawiwa, kwa nini nife kabla ya wakati wangu?
Yes.
Silali usingizi, moto unaniwaka mwilini kila mahali.
Pepo kwa jina la Yesu wa Nazareth. Majini ya sukari yahame. Pepo la pressure lihame. Maumivu katika miguu na mikono yahame. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunachoma moto kila kazi za giza. Sema choma. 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 Amen. Wewe ni mzima.
Amen.
Kale, kanywe, utakuja kushuhudia hapa.
Amen.
Nenda mpeleke. Bas, bas, bas. Wewe kijana unasemaje? Unatokea Mbeya. Jamani, kesho nayo ni siku. Nyosheni mikono juu. Yesu abariki watu wote wakapokea uzima katika jina la Yesu.